Kuna watu bwana, wanachekesha sana. Yaani habari za damu ya Yesu, yeye anakuuliza hiyo damu ilimwagika kule Israeli, unaenda kuitoa wapi hiyo damu? Ili ujitakase nayo dhambi zako. Hajui kwamba damu ya Yesu ni kitu cha kiroho, kiko kila mahali kwa wakati mmoja. Yeye anafikiri ni kitu unaweza kuchukua kule Israeli, kishike mkononi uanze kujisafisha nayo kama unavyojisafisha na maji. That's hard. Tana watu mzee, mtihani haswa. Kama juma kipindi fulani nilikuwa na fundi wangu wa kuchomelea mmoja hivi anaitwa Godi. Sitaka nisahau kitu alicho anasema wakati anavuta bangi zamani, yeye alijua aliposikia imani imani kwamba watu waliokoka wanakuwa na imani, yeye alifikiri ni kitu mtu anakuwa nacho. Kwa hiyo alitamani sana siku moja aone hicho kitu kinachoitwa imani ni kitu gani, kimekaa kaaje. Lakini kumbe amesahau kwamba Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa yeye alikuwa anatafuta akione kabisa kwa macho hivi ni kitu gani hicho. Maana kuna mahali pengine Yesu alisema imani ingekuwa ni imani ndogo kama punje ya haradali, ungeniambia mlima huu ng'oka na ungaling'oka. Sasa yeye akafikiri ni kitu cha kuonekanika kabisa, kumbe sivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia damu ya Yesu, damu ya Yesu ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kiimani iliyomwagika pale Goligota kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu hii, unapomsikia Yesu ni mwana wa Mungu na damu yake iko kila mahali kwa wakati mmoja. Ni kama unavyosema kwa jina la Yesu. Hilo jina la Yesu ni jina ambalo liko kila mahali kwa wakati mmoja, maana ni jina la Mungu mwenyewe hilo. Kwa unaposema damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kutakasa dunia, watu wote duniani wanapoliita jina damu ya Yesu mahali popote duniani, ikashuka na ikakutakasa, ikashuka na ikakulinda, ikashuka na kuondoa maradhi, magonjwa, kila kitu kwako. Hiyo damu ya Yesu, unaposikia damu ya Yesu, it can do many things to your family. Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inalinda, damu ya Yesu inaponyesha, damu ya Yesu ipo kabisa, ni kitu halisi kabisa katika ulimwengu wa roho inachofanya kazi kubwa mno katika ulimwengu huu, na huwezi ingia mbinguni usipotakaswa na hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo ndo damu yenye nguvu kuliko damu zote. Na hii damu ya Yesu ilifunika damu zote zilizokuwa zikitumika kwa mambo mbalimbali katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya haihitajiki damu nyingine yoyote, maana damu tunayoitumia sasa hivi ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya mfalme wa falme, damu ya Bwana wa mabwana, damu ipitayo damu zote zote. Hakuna ya wanyama, hakuna ya kutahiriwa, hakuna ya nini inayosimama mbele za Mungu kwa ajili ya kazi yoyote mbele za Mungu. Damu ambayo inatumika sasa hivi ni damu ya Yesu, inajitosheleza, ina ukamilifu wote, haina upungufu wote, imekaa mahali pa damu zote zilizokuwa zinahitajika katika Agano Jipya kwa ajili ya mambo mbalimbali yahitajikayo kwa ajili ya mambo ya kiroho. Sasa hivi ni damu ya Yesu imekava kila kitu. Ukiitia hiyo damu ya Yesu katika magonjwa yako, katika nguvu za giza, katika mafanikio yako, itie hiyo damu ya Yesu, itie hiyo damu ya Yesu, inafanya kila kitu kitakacho. Hiyo damu ya Yesu pia ni silaha. Isikia vaeni silaha zote za kiroho katika ile Efeso 6. Damu ya Yesu ni silaha kali sana. Ufalme wa giza unaiogopa sana hiyo damu ya Yesu. Si damu ya kawaida, ni damu yenye nguvu mno, damu yenye nguvu sana. Unaweza ukisoma katika Isaya 53 kwamba alipigwa ili sisi tupone, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa mtu yeyote anayekupotosha kuhusu damu ya Yesu, kaa naye mbali sana. Huyo mtu anayekupotesha, anataka anayekupoteza kuhusu damu ya Yesu, anataka kukutenganisha na mbingu. Kitu ambacho kitakusaidia kuingia mbinguni ni damu ya Yesu, maana mbinguni wanahitajika watakatifu.
Na watakatifu ambao ni utakatifu ambao unakuwa nao sio wa kwako. Biblia kusema katika Warumi 3 inasema tunahesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika mkombozi Yesu. Hiyo neema kwa kifo chake msalabani, kwa njia hiyo damu yake sasa ndio inakupa hiyo neema ya kuingia, ya kustahili mbele za Mungu na Mungu kuhesabia haki bure. Na unapohesabiwa haki ndipo unapokuwa mtakatifu. Na zile mbingu imesema hakitaingia chochote kilicho kinyonge, ila yeye aliyosafisha mavazi yake katika damu ya mwana kondoo. You see? Ndio maana naimba iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwokozi, iko nguvu, iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwokozi, iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwokozi, iko nguvu, iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwokozi. Haleluya! Damu ya Yesu ina nguvu, nguvu kubwa mno, maana ndivyo ilivyompendeza Mungu. Nguvu zake nyingi ameziwekeza katika damu ya mwanaye Yesu Kristo wa Nazareth, na utendaji mkubwa umewekwa katika damu ya Yesu. Ili uwe mwenye haki lazima uhesabiwe haki kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu ndio mwenye haki na ndio mwenye kuhesabia watu haki. Ili uweze kuhesabiwa haki lazima uhesabiwe haki kwa njia ya Yesu Kristo tu. Hakuna jinsi ingine yoyote ambavyo unaweza kuwa mwenye haki. Fanya ufanyalo, huwezi kuwa mwenye haki bila kuhesabiwa haki na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anatuhesabia haki kwa kutakasa kwa damu yake mwenyewe iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo leo nilitamani sana niongee kuhusu damu ya Yesu na ukuu wake na uweza wake. Siku nyingine tena tutaongea zaidi kuhusu damu ya Yesu, maana hiyo ndio main point, ndio kitu cha muhimu sana katika Agano Jipya. Agano Jipya, nataka maana kubwa ya Agano Jipya ni damu ya Yesu. Agano Jipya, unapozungumzia Jesus, you talk about his blood, unaongelea kuhusu kifo chake msalabani, unaongelea kuhusu damu yake, unaongelea kuhusu ni kwa nini alikufa msalabani. Alikufa, Biblia inasema alipigwa ili sisi tupone. Alibeba dhambi zetu pale msalabani, akazigongelea pale msalabani. Na haina maana sana kwa sababu kuna neema ufanye dhambi. Ukisoma kitabu cha Warumi anasema tufanye dhambi basi kwa sababu neema ipo, anasema hasha. Sio kwamba ufanye dhambi kwa sababu neema ipo. Ile neema inakusaidia kuikataa dhambi na kuishinda dhambi na uishi maisha matakatifu.